Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu? Alhamdulillah ala kulli hal. Naam, tunaendeleza tena yale mazuri katika maudhui yetu hii ambayo inazungumzia sita sayadkhuluna an-nar wa in qamu al-layl wa in samu an-nahar, watu sita ambao wataingia motoni hata kama wataswali usiku, wakasimama visimamo vya usiku, wakafunga mchana na wakafanya mema mengi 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 mengi, lakini hawataingia peponi, bali wao wataingia katika moto wa Jahannam. Faliadha billah, Allah tukinge na hilo. Mtu wa kwanza kabisa, alladhi tuudhi jiranaha bilisani, ni yule ambaye anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Jirani hana raha na yeye, jirani anapata maudhi kila siku kutokana na yeye, jirani hana amani kutokana na yeye. Mtu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni, akasema ni miongoni mwa wale ambao hawatafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na makazi yao yatakuwa ni katika moto wa Jahannam, faliadha billah. Lakini pia siku moja sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Mtume akasema, mimi nilikuwa namjua mwanamke mmoja ambaye alikuwa akifunga, akiswali swala tano, akitoa zaka, sadaka na mambo mengi akifanya khair, lakini tatizo lake kanat tuudhi jiraniha, alikuwa akimuudhi jirani yake. Je, huyu naye hal hiya fil janna au fin nar? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hiya fin nar. Sahaba anamuuliza Mtume, mtu huyu alikuwa akifanya mema mazuri, lakini alikuwa akimuudhi jirani yake. Je, huyu mwanamke na maadamu aishakufa, je, atakuwa ni mtu wa wapi huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya finnar, mtu huyo ataingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kuudhi jirani si jambo zuri, ni jambo ambalo linampelekea mtu kama atakufa nalo hajatubia na hajarekebisha, basi atakuwa ni mwenye kupata hasara siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Huyo ni mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili ambaye hataingia peponi, ataingia katika moto wa Jahannam hata kama akifanya mema kiasi gani, ad-dayuth ni mtu ambaye hana wivu, ni mwanaume ambaye hana wivu na mke wake. Yaani wewe una mke wako lakini huna wivu naye. Unaweza ukawa umemkuta katika mazingira tetanishi, unaweza ukamkuta yuko na mwanaume ambaye humwelewelewi, lakini wewe huna wivu. Mwanaume huyu ambaye hana wivu na mke wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul jannata dayutha. Dayuthi ni mtu ambaye hana wivu, hatoingia peponi. Huyo ni wa pili. Lakini mtu wa tatu, almar'atu tatlubu talakan ala zawjiha min ghairi ba'sin, ni mwanamke ambaye anaomba talaka kwa mke wake, kwa mume wake. Ni mwanamke ambaye anaiomba talaka kwa mume wake bila sababu ya msingi. Yani mwanamke anataka talaka lakini hana sababu za msingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin talaba talaqan min zawjiha min ghairi ba'sin faharamun alaiha raihatul janna. Mwanamke yeyote atakayetaka talaka, atakayeiomba talaka kutoka kwa mume wake bila sababu maalum, basi mwanamke huyo ni haramu kwake yeye kuipata hata ile tu harufu ya pepo, si kuingia peponi, bali hata ile harufu yake tu hatoisikia wala hatoipata, kwa sababu pepo siku hiyo itakuwa inanukia sana. Huyu ni katika watu wale ambao wataingia katika moto wa Jahannam, faliadha billah. Mtu wa nne ni mtu ambaye adhalimu yadhulumu nnas wa yaakulu malahum, ni mtu mwenye kudhulumu watu, anakula, anadhulumu mali zao, anadhulumu heshima zao, anafanya dhulma. Yani hiyo ndio tabia yake, kufanya dhulma. Basi huyu naye atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wataingia katika moto wa Jahannam, kwa sababu siku ya Kiyama atakuwa ni muflis, kwa sababu amedhulumu dhulma watu kwa wingi sana. Adhulma dhulumatu yaumal qiyama, Dhulma ni giza siku ya Kiyama. Lakini mtu nambari tano, qatilul insani amda, ni mtu mwenye kuua kwa makusudi. Yani mtu akiua, katlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ni kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki. Sasa yule anayeua kwa kukusudia, basi mtu huyo ni haramu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na pahala pake ni motoni, kwa sababu ameua hali ya kukusudia. Na kama mtu huyo basi atakuwa ameua kwa kukusudia, fajazauhu jahannam. Mwenyezi Mungu anasema yule atakayemuua muumini kwa makusudi, fajazauhu jahannama khalidan fiha, malipo yake ni motoni na atakaa humo milele. Lakini pia si kuingia motoni tu, wa ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu pia atamchukia na atamlaani mtu huyo. Kwa hivyo kuua nafsi kwa kukusudia, ndugu zangu, ni jambo ambalo ni baya sana. Lakini mtu wa sita, mtu wa tano, mamata wa huwa yushriki billah, ni yule mtu ambaye anakufa hali ya kuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mtu anayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah Tabaraka wa Taala, mtu huyo fajazauhu jahannam, malipo yake ni motoni. Mwenyezi Mungu anasema waman yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar, yule anayekufa aliyekuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu ni haramu mtu huyo kuingia janna, Mwenyezi Mungu ameharamisha, lakini sehemu yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, madhalimi hawana wa kuwanusuru. Kwa hivyo mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, anamshirikisha katika ibada, anamshirikisha katika sifa, anamshirikisha katika majina ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, basi mtu huyo ataingia katika moto wa Jahannam, fala nasira lahu, hana wa kumnusuru. Lakini mtu wa mwisho kabisa ni imraatun kasiyatun ariyatun, ni wanawake ambao wanavaa mavazi lakini bado wapo uchi. Wanawake ambao wanavaa mavazi lakini bado wako uchi, wao wanajiona wamependeza, lakini wallahi ukiangalia mavazi yao ni mavazi ambayo hayana stara ndani yake. Kwa hivyo kwa wale ambao wanawake wanaovaa hivyo, basi wajiandae, kwa sababu hawa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulna aljanna, hawataingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatapata hata ile harufu tu ya pepo, kwa sababu wanavaa mavazi ambayo yanawabana, wanavaa mavazi ambayo hayana stara, na wanatembea kwa maringo, na wakati mwingine wanaweka mitindo ya nywele ambayo haijaruhusiwa kisheria. Wote hawa wataingia katika kundi moja, la yajidna rihaha, la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha, hawataingia peponi wala hawatasikia hata harufu ya hiyo pepo. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, jitizame wewe mwenyewe katika hawa tuliowataja. Je, umo? Kama umo, basi badilika, chukua hatua maadamu bado upo hai, rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Sote turejee kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Au si nafsi, naihusia nafsi yangu, lakini pia na kuhusieni na nyinyi katika kutekeleza yale ambayo anatuamrisha Allah Jalla Jalalu na kuacha yale ambayo anatukataza biidhnillahi tabaraka wa taala. Nasallallahu alafiyata wa salama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia kwa mazuri na kuyafanyia kazi. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.